Katika mji wetu wa Dodoma nimemsikia mtendaji mkuu akionyesha uwezo tuliokuwa nao wa maji kuzalisha na mahitaji tuliokuwa nayo. Bado tuna uhaba. Nadhani ni jukumu lenu kuishauri management ni kwa kiasi gani tunaweza tukafanikisha kupunguza uhaba wa maji uliokuwepo. Ni jukumu lenu la msingi. Dodoma inawezekana tukawa tuna changamoto ya maji, lakini pia tunaweza tukawa na changamoto ya kufikiri na changamoto ya kuamua. Nimetumia neno hilo maksudi, inawezekana, sijasema ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ninaomba tufikiri zaidi na tuamue. Kwa hiyo niwaombe kwa muda mfupi, Dodoma tukiamua kuna uwezekano ndani ya mwaka mmoja hayo malengo anayoyasema Engineer Aaron tukawa tumemaliza kwa Nzuguni na Zuzu. Na tukifika kwenye 80% mgao watu hawatoujua.
Niseme tu kwamba uhaba wa maji ya kutotosheleza ni matokeo ya ongezeko kubwa la wakazi katika jiji la Dodoma, mahitaji makubwa ya miradi ya kitaifa, gharama za uendeshaji na hususan gharama za umeme, upotevu wa maji na mambo mengine mengi.
Kazi ya baraza la wafanyakazi ni chombo cha kushauri bodi. Kwa hiyo baraza hili litaushauri bodi kuhusu namna bora ya kuboresha utendaji kazi wa DUWASA na ustawi wa watumishi wa mamlaka kwa ujumla, na hivyo kuchangia katika maendeleo ya mamlaka na taifa kwa ujumla. Sisi wafanyakazi wa DUWASA tunakuhakikishia kuwa tutaendelea kujituma kadiri ya uwezo wetu na kwa kutumia nguvu zetu zote ili kuhakikisha tunatoa huduma bora ya maji safi na uondoshaji wa maji taka katika wakazi wa maeneo ya huduma katika jiji la Dodoma, miji midogo ya Kongwa, Bahi, Kibaigwa na Chamwino, tukizingatia pia ustawi wa makao makuu ya nchi.